This region is going to benefit tremendously. We have heard from the briefings that even when you were the Deputy Prime Minister and Minister for Finance, you initialed the construction works of this dam. So you can see the excitement with which the people are welcoming you. And we want to ask that you promise, Your Excellency, COVID hii kwa sababu itaisha, urudi kabla ya mwisho wa, because we've been told wataleta construction works, wataweka kila juhudi ili kwamba ifikapo June mwaka ujao uje uzindue mradi wenyewe na uone maji. Na swala moja ambalo lina muhimu mkubwa zaidi ni juu ya pollution ya Athi River. Na wewe mwenyewe unalielewa kabisa, this is the biggest challenge. We must also thank the media because they have highlighted this as a problem. But I think we want to assure the country through Your Excellency, this is a serious project ambayo itageuza maisha ya wananchi, itaboresha hata zaidi mazingira yenyewe, na kwa hivyo ni jambo la kujivunia kwamba tunajua kwa kwingineko walitumia pesa kiholela, wakachukua pesa na kuhama nazo, lakini nataka ujue Mheshimiwa Rais, pesa ambazo African Development Bank, Kenya government wanafanya kwa mradi huu na ile miradi mingine ambayo utazindua, because you actually are starting your tour of Lower Eastern. Nataka niwahakikishie watu wetu kwamba hakuna tofauti zozote za sisi wanasiasa, lakini ukisoma maneno ya magazeti mengine ya ajabu ajabu kwamba Kalonzo na Uhuru na Raila walikutana State House, sijui wanazipata wapi hizi. Hakuna mambo kama hayo. But we can see the urge for unity, and that's what we guarantee, Mheshimiwa Rais, unity of purpose. Kama kuna eneo moja la jamhuri yako ya Kenya ambayo iko na umuhimu, wako na umoja, purposeful unity, ni eneo hili la Ukambani. Kwa hivyo jihisi wewe uko nyumbani, hakuna lolote hapa. Juzi nilipitia nikasema hii maneno mnasikia kwa mitandao ni upuzi mtupu, nilisema hiyo. Kwa hivyo hapa mnaona gavana wa Machakos, tukitoka hapa tunapitia Machakos kwa Gavana Alfred Mutua, tuko kwa Gavana Kivutha Kibwana hapa, mama yetu, our sister Charity Ngilu, hata tukiwa hapa anataka tu negotiate further, aone vile maji yataingia na kupenya hata zaidi under phase 2, because nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa kusema phase 2 yenyewe itahakikisha kwamba irrigation inapatiwa kipaumbele.